Yaani kati ya wasanii ambao wamepotea ndo msanii wako. Yaani Harmonize kati ya wasanii trash na trash kweli.
Hakuna, yani wewe kile Rayvanny kile yani kile kitoto cha juzi, yani hakijui kuimba, yani hakuna wewe, hakuna chochote mle, hakuna content mle, yani kinaimba imba tu yani.
Sasa wewe unasikiza mistari ile. Umeona? Sasa wewe msanii gani wewe? Wewe msanii gani? Yaani kati ya msanii mi ambaye hata akaenda show kwa bure bure siingi, hani Harmonize.
Yani bro wangu, Harmonize brand kubwa ile yani.
Brand kubwa wapi? Yaani brand kubwa anaviuza kuboost.
So viewers wa boost wale ulioji yani wala yani ile jina ile bro, yani ile
Wewe viewers gani kuboost hao? Wenzako wa boost yana boost.
lile jina viewers wa jina ana jina kubwa, ndio maana wana viewers wengi ndani ya muda mchache bro.
Ndio maana atoboi kwa sababu viewers wa kuboost, umeona?
Hakuna, yani wale viewers OG.
Kwanza angalia Rayvanny na mtoto mkali, so msanii wako amechukua kumshangazi.
Mtoto so mshangazi, hayo mapenzi bro, ile ni konde love kabisa ile.
Mapenzi wapi Sarabako pale, Sarabako.
Asa wanabakwa bro, popote ukipenda unaenda.
Sasa yeye ndio apende ni mshangazi ile.
Wewe.
Wewe ulisikia wapi?
Hakuna tena utakoma mwaka huu. Lazima uite Harmonize baba mkwe, utaona yani.
Baba mko Masanja kule, sio Rayvanny amejazia za kiti moto.
Hakuna so kitu moto ile bode la gym.
Sasa bora ajua anaweza kununua kunyanyua vyuma yule. Akaenda kunyanyua vikombe vya chai kule.
Chuma naweza.
Hawezi ya.
Chuma naweza. Alafu tena ndo linasababisha ufundi kitandani ile ndo.
Fundi wapi yule? Sana kibamia yule.
Ufundi mwingi hakuna.
Sana kibamia.
Wewe bro, Hakuna kitu kama hicho.
Yaani kama alivyo mfupi yeye na kule kufupi hivyo hivyo. Hivyo ukifikiria, yani anaingia mama anaingia amevaa sketi na baba anafuata nyuma amevaa sketi. Watoto watajifunza nini hapo?
Hakuna, ile ni ishara upendo bro.
Upendo kwa wote wavaa sketi.
Hakuna, yani ile ukipenda unapenda mazima, ukipenda unapenda kweli yani bro.
Ndio mapenzi ya kuvaa sketi.
Hiyo yetu tu.
Yaani ila Harmonize amepotea. Mpaka kuvaa sketi. Ah, amepotea. Hivi kwenye ule wimbo wa kioo ule ukiangalia Angela amevaa sketi na yeye amevaa sketi.
Hajapotea, yani hiyo
Sasa mle ndani mle kuna haja ya kusema afanye collab na Harmonize, bora angefanya collab na Kili. Ingekaa.
hakuna pale ndo kaua, yani wewe ndo uelewi. Yani pale kaja na technique mpya, yani mpya kabisa. Hajawahi fanya na msanii wote wa Bongo, yani yeye ndo kakaua yani.
Yaani ukiona kitu hakijawahi fanya na wenzako kujua kitu cha ajabu. Sasa uone kama
So cha ajabu, yani wewe ndo unakileta, yani wewe ndo
haya, kama unaona yuko sahihi basi na wewe kesho tembea umevaa sketi mtaani, unasikia?
siwezi katembea bila sababu.
Sasa yeye sababu gani mfanya avae vile?
Kapenda kweli. Ile ni technique kwenye kazi, ile ni technique tu kufanya kazi ya kitofauti ipendwe na watu nini.
Sasa ya tofauti uone kama anashangaza jamii sasa.
So kushangaza itabidi izoee sasa.
Huyu mtu gani anavaa sketi? Yaani kati ya msanii aliyopotea Harmonize. Mimi Harmonize yani
Yani baba yule ndo yani ndo anawaka vile, yani ndo anawaka yani.
kwanza ule moya mimi nilivyoanza kwa mara kwanza nikajua collab wamfanya watu wa kike wote.
Kwanza msanii wako yule atasota pale WCB, ana muda mrefu anapunjwa, alipi hela yote.
Ana lebo yake pale, ana lebo yake iko pale.
Ana lebo yake lini atatoka bro?
Ashatoka yule kwanza namuonaje?
Kutoka ni mtihani pale. Yani ile ni jela, ile ni jela.
Ashatoka kwanza kwa sasa ana mihela na Harmonize ameanza kuvaa sketi. Wewe subiri ukilijalo anaenda kutoa posa kwa Harmonize.
Ile yani posa zile, yani posa hawezi yeye hana uwezo wa kutoa posa, bali atapewa posa aonyeshe tu.
Tulia sasa. Anaenda kutoa posa kwa Harmonize, amuoe Harmonize. Sana vaa sketi yule.
Na utaona yani kuna mpango tu unakuja kesho kutwa tu. Tunampanga Kajala amkubali, amkatalie,
Hata mkifanya mpango, mtoto tunambeba
Hakuna kitu, haitawezekana hiyo bro.
na tunarudi kuchukua na babake.
Haiwezekani bro. Kwanza bro umelocha kabisa yani wewe.
Wewe ndio umelocha sasa.
Wewe ndio umepotea kabisa kumshabikia Rayvanny.
Wewe ndio umepotea.
Rayvanny kitu gani bro?